Tumeagiza kurugenzi yetu ya sheria kwa kushirikiana na wanasheria wengine wapenda haki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanza maandalizi mara moja ya kutekeleza uamuzi huu kwa mahakama za ndani na za kimataifa, sehemu yoyote ambapo haki inapatikana. Pia kama chama tutakutana na kutafakari kuchukua hatua zingine za kisiasa na za kijamii katika swala hili. Naomba nihitimishe kwa kusema na kuwaambia Watanzania madhara ya uamuzi wa spika, hasa sababu yake ya pili ya kumuondolea Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ubunge wake, hayaishii kwenye ibara ya 67(2)(d) peke yake. Madhara haya yanakwenda mpaka kwenye ibara ya 39(1)(d) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara ya 39(1)(d) inasema hivi: mtu hatastahili kuchaguliwa kushika kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania isipokuwa tu anazo sifa za kumwezesha kuwa mbunge au mjumbe wa baraza la wawakilishi. I think you can see how deep this is seated. Si mnaelewa hapa? Mnaweza mkauona huu mchezo unakochezwa. Kwa hiyo sisi hapa tunaweza tukakimbizana na ibara ya 67(2)(d) tukahangaika na ubunge, lakini ile ibara inamfunga miaka 5. Anapoteza sifa ya kugombea ubunge ndani ya miaka 5. Lakini ukirudi ibara ya 39(1)(d) inasema uwezo ukagombea urais wa Jamhuri ya Muungano kama huna sifa ya kuwa mbunge. Sasa hadithi inaanzia hapa. Hadithi inaanzia hapa. Tutafakari wote kwa pamoja Lissu ni nani? Tutafakari nini kilimtokea Tundu Antipas Lissu? Na tutafakari haya maamuzi yanayotolewa wakati huu tukiwa tumebakiza mwaka mmoja na miezi kama mitatu kwenda kwenye uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani.